Naam, karibu basi kwenye taarifa zetu. Watu saba wamefariki kutokana na baa la njaa linalokumba kaunti ya Samburu. Watu hao ambao ni wazee wa kati ya umri wa miaka 65 na 80 wamefariki katika kijiji kimoja cha kaunti hiyo, huku wengine tisa wakiwa katika hali mbaya kufuatia uhaba wa chakula. Wanakijiji wa maeneo hayo hutegemea pakubwa matunda ya mwituni na hata maji kuweza kujikimu.
Kijiji cha Logetei Samburu, mzee huyu anasaidiwa kutoka nje ya nyumba yake. Hana nguvu na anapotoka nje kile anachoweza kukifanya ni kujilaza tu, pengine akiwaza kuhusu hatma yake. Ni miongoni mwa waathiriwa wa njaa. Hali ya wasiwasi imewakabili wakongwe wa hapa, kwani mita chache kutoka hapa ni makaburi ya wenzao saba waliofariki siku mbili zilizopita kufuatia makali ya njaa.
Na fimbo yake hii ni ya jana. Kwa hivyo sasa wameingia watu 7 na wengine wako katika hali mahututi.
Ni wakongwe wakati ya umri wa miaka 65 na 80 waliosalia majumbani na kukata tamaa ya kupata chakula, ila tumaini kuwa matunda mwitu haya yanaweza kuwastiri.
Mali tunategemea kama sisi wafugaji zimeama na vijana ndio wameama naye kwenda kutafuta malishoni mahali pale nyasi ziko.
Wazee tisa wako katika hali mbaya zaidi. Kile kinachoweza kupatikana ni kichache mno ambacho hung'ang'aniwa na watoto. Hawana nguvu ya kujitafutia kama vijana wanaoshinda malishoni na mifugo, ambao nao huenda wakabiliwa na maafa yanayokodolea macho wanakijiji wote na pengine jamii nzima ya Samburu katika maeneo ya Kawap, Ngaroni, Nachola, Swari, Seriolepi na Marti kufuatia ukame uliokithiri. Hapa misaada haijafika licha serikali kutoa shilingi bilioni 1 kuwakidhi wahanga wa njaa. Hatua inayowapo wanakijiji tumaini iwapo chakula hicho kitafikia kabla ya mauti kuwadia. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, kwenye taarifa nyingine inayofungamana na sekta afya ni kwamba hali ya sekta afya itakuwa mbaya zaidi iwapo wauguzi na madaktari watatekeleza tishio lao la mgomo ambao wamepanga kufanya siku ya Jumatatu juma lijalo. Wakiongea na habari mapema hii leo, wawakilishi kutoka sekta afya wamesema kwamba watagoma ifikapo hapo siku ya Jumatatu endapo matakwa yao hayatatimizwa, ikiwemo kulipwa marupurupu yao.
And I'm saying now on behalf of all the health workers, we will not take responsibilities for the faults of the county governments in handling healthcare. All Kenyans, if your health sector is not working in your county, your county government has been responsible for it for the last 1 year.
Kufikia Jumatatu, yani hiyo inamaanisha ni kesho saa 11. Kama kesho saa 11 hawajalipa mishahara, ile kaunti ambao haijalipa mishahara kufikia Jumatatu asubuhi, tunasema wahudumu wote wa afya wataondoka katika zile mahospitali, katika dispensary zote hapa Kenya na kwenda kutafuta mishahara zao.
Kwingineko ni kwamba tangu kutolewa kwa ilani na mataifa ya magharibi wakiwakataza raia wao kumradhi kuzuru taifa la Kenya, sekta ya utalii imeonekana kuathirika pakubwa. Hata hivyo, wadau wa utalii wanaimani kwamba sekta hii itaimarika tena. Ndiposa katika kaunti ya Kwale wasimamizi wa hoteli kadhaa wameanzisha ushirikiano na wenyeji waliopakana hoteli hizo kwa kutoa mafunzo ya kitalii kwa vijana kadhaa kwa lengo la kuwapa hisia za umiliki wa hoteli walizo karibu nazo na hata kuwapa ajira.
Japo taswira ingali hivi katika hoteli nyingi za pwani, washikadau wa sekta ya utalii wanatarajia kwamba hali hii itabadilika, hasa wakati huu ambapo msimu wa wageni unabisha hodi. Licha ya tahadhari kutolewa kwa watalii kutozuru humu nchini, wamiliki wa hoteli kutoka Diani wamebuni mbinu mpya ambayo huwahusisha wenyeji kwa lengo la kuwahamasisha watalii kuzuru hoteli za kusini mwa pwani, hususan eneo la Diani. Mathalan, hoteli ya Amani katika eneo la Tiwi imeanzisha mafunzo maalum yanayofungamana na shughuli za kitalii kwa vijana wa eneo hili. Hii ni pamoja na mambo ya usafi na mankuli na hata jinsi ya kuwahudumia watalii kwa ujumla.
Unajua mtu akiwa nyumbani na kama anafanya kazi nyumbani anasikia vizuri sana kwa hii hoteli kubwa kama hivi. Kila mmoja angependa at least awe anaanza kazi nyumbani, ajue vile mambo anaenda kwanza nyumbani, charity begins at home.
Now, when the community is involved, you find there's a greater sense of ownership, a sense of belonging, and people now realize that this resort is our community.
We need to look after it, and it's something which belongs to us.
Kupitia njia hii, visa vya uhalifu kutokana na ukosefu wa ajira vinatarajiwa kupungua kwa kiwango kikuu. Pia njia hii ikitumika kuhamasisha kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaozuru humu vivutio mbalimbali na hoteli za humu nchini.
Hata ukifanya marketing kivipi, kama bado kuna ilani ama tahadhari ya watu kutozuru Kenya, hawa mashirika hawezi wakaleta wageni hapa. Kwa hivyo ni jambo la busara hizi maserikali waondoe hizo tahadhari kwanza.
Radicalization katika sehemu hii imeguswa guswa tu na watu ambao wanafikira kwamba lazima tiwi iwe inahusika, lakini nataka kusema kwamba wale waliokuwa wanahusika na vitendo kama hivi ni wachache sana katika sehemu hii, na wengi wamechukuliwa na vyombo vya kisheria kwa sababu ni jambo ambalo wananchi wenyewe hawatilii maanani.
Pamekuwa na dhana hususan miongoni mwa wageni haswa wa humu nchini kuwa hoteli nyingi kutoka eneo la Kwale ni ghali mno, hali inayorekebishwa kupitia kuungana kwa wamiliki wa hoteli za eneo hilo na hata kuwakaribisha wageni kwa kupunguza bei. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko, tume ya kutoa huduma kwa polisi inaongozwa na mwenyekiti wake Johnson Kavuludi ilipata wakati mgumu kuelezea kamati ya bunge kuhusu usalama ni mfumo upi uliotumika katika kuwasajili makurutu 10,000. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Francis Mtalaki, tatizo la ukabila limetajwa kuwa bado ni donda sugu hasa katika taifa letu la Kenya.
Tume ya kutoa huduma kwa polisi ilikuwa na kibarua kuelezea kamati ya bunge kuhusiana na mfumo uliotumika kuwasajili makurutu 10,000 na ni vipi waliafikia kufutilia mbali matokeo ya vituo 36.
A sub-county that had a bigger population is now getting fewer recruits than the one that who had fewer population.
Ilibainika kuwa wauguzi waliohusika katika ukaguzi wa makurutu walikula mlungula na sasa tume ya maadili na ufisadi inawachunguza.
What is the commission going to do with those who are involved in corruption, particularly where money has exchanged hands?
The perpetrators are in court, and we have given samples of some of the fellows in this country, fraudsters, who have defrauded Kenyans of money, pretending that they were carrying genuine letters of admission.
Kivumbi kilikamilika kwa wabunge pamoja na tume ya kutoa huduma kwa polisi kukosa kuelewana jinsi makurutu hao walivyosajiliwa, ikizingatiwa zipo sehemu ambazo zinalinganishwa na jamii fulani, swala ambalo hata mwenyekiti wa tume ya kutoa huduma kwa polisi anakubaliana nalo ni changamoto.
Tugen is as a tribe, Pokot as a tribe, and all that and all that.
This problem is so serious than your figures is telling us, because you are talking about 12% on centers. But generally, this thing was a sham.
Tume hiyo inatazamiwa kutoa ripoti yao baada ya tarehe 20 mwezi huu pale kesi iliyowasilishwa mahakamani itakapoamuliwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Alafu kama ni
Ilionekana kujawa na msisimko mkubwa baada ya wawakilishi wa kaunti 30 kukutana mjini Garissa hii leo kujadili masuala yanayohusu jamii na kuboresha huduma ya afya kwa jumla katika eneo la mkoa wa Kaskazini Mashariki mwa Kenya. Hii ni baada ya shirika la KEMRI kuzuru maeneo tofauti ya kaunti na kuhusisha maafisa na wizara husika katika mipango ya kuimarisha uhusiano kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Afisa anayesimamia masuala haya mkoani Suro Ado alisema umewadia wakati wa jamii hii kutoka gizani na kufanya kazi pamoja kwa lengo la kupata huduma bora.
Kenya Medical Research Institute intends to make research more effective, bring it down from what has been called the ivory tower by asking the county governments, both at the legislature and executive level, to identify their own problem, to identify their research capacity needs, and also to work out their work plan for research for the next 1 year.
Waziri wa afya katika kaunti ya Garissa Sofia Omar Sheikh alipongeza hatua ya shirika hilo kwa kuzindua mipango maalum pamoja na mikakati itakayotumika katika kutoa huduma bora.
We came to agree that we need to find out How service delivery is affected, what is affecting it, and how can we correct what is negatively affecting, and how can we proceed with what is helping service delivery.
Kwa kuwa ni eneo ambalo afya ya uzazi ni duni mno na kuhusishwa na vifo vingi haswa kina mama pindi wanapojifungua, alitaja kwamba wanashirikiana na wizara ya kitaifa kupata suluhu ya kudumu. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Na mtazamaji, tukirejelea mmojawapo ya taarifa zetu kuu ni kwamba wakati muungano wa madaktari humu nchini ukisema kwamba haujaridhishwa na hatua zilizochukuliwa na shirika la ndege la humu nchini za kuruhusu safari zake za kuelekea katika mataifa magharibi mwa Africa kutokana na uwepo wa virusi vya Ebola katika mataifa hayo, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Kenya Airways Titus Naikuni amejitokeza na kusema kwamba safari hizo zitaendelea kama kawaida na kuitaja hatua yao hiyo haisukumwi na kutafuta faida. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Waziri wa Afya James Macharia, mwenzake wa uchukuzi Michael Kamau wameitisha mkutano kutoa mwelekeo wao wa kupambana na virusi vya Ebola kupenya nchini.
This crisis committee is a multi-agency committee. Lucy Mbugua, who is currently MD of Kenya Airports Authority.
Waziri Macharia anasema jopo hilo la wanakamati 15 litatatua dharura ya hofu ya maambukizi ya Ebola.
Is sending two doctors, one to Monrovia and one to Freetown, to satisfy ourselves that the pre-boarding checks that are going on are actually serious.
We are not doing whatever we are doing because of following money. We are doing what we are doing because it's our duty, it's our work.
Usemi wa Naikuni unajitokeza kama kupuuza kauli ya muungano wa madaktari nchini waliosema safari za ndege ni lazima zisitishwe, ambao pia wamesema sehemu ya kuwachunguza watu katika viwanja vya ndege haifanyi kazi inavyoridhisha.
Na pia vile tunachukua fever temperature ndio vile inafanywa katika mataifa yote.
Kuna dalili za kujaribu kubuni sehemu nyingine ya kuwazuia washukiwa wa virusi vya Ebola katika dakika za mwisho, huku serikali ikisema itaongeza madaktari 200 ili idadi ifike 300 kupambana na hofu iliyopo. Japo si swala la mzaha, bado limeachwa kwenye njia panda, huku muungano wa madaktari nchini ukishikilia kikiki kwamba kuruhusu safari za ndege kutoka nchi za magharibi mwa Africa ni kuwaweka Wakenya kwenye hatari kubwa. Lofty Matambo, KTN Leo, katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta.
Mshindi wa dhahabu kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola Joyce Chepkirui aliendeleza ubabe wake wa kumwongoza Emily Chebet kumaliza katika nafasi ya kwanza na ya pili katika mita 10,000 kwenye mbio za ubingwa wa Africa zinazoendelea huko Marrakesh nchini Morocco. Chepkirui alimakinika na kutoa ushindi baada ya kukimbia dakika 32 sekunde 45.27. Naye Emily Chebet alifanikiwa kustahimili upinzani mkali na kumaliza katika nafasi ya pili baada ya dakika 32 sekunde 45.28. Katika nusu fainali ya mita 800 kuruka viunzi na maji, Francisca Koki alijikatia tiketi ya fainali baada ya kumaliza katika nafasi ya pili. Na kwingineko ni kwamba fainali za kitaifa za wasichana kama ilivyokuwa hapo awali zitakosa timu kutoka eneo la hapa Nairobi baada ya wakilishi wa kaunti hii Beijing Ladies na Kibra Queens kubanduliwa kutoka kwenye michuano hiyo. Aidha, nusu fainali inayosubiriwa na wengi itakuwa ni kati ya mahasimu Kisumu Lakers na Muranda Boys. Victor Gale na maelezo zaidi.
Upinzani mkali katika mashindano ya mwaka huu ya Copa Coca-Cola umewacha timu kutoka eneo la Nairobi na majonzi baada ya Kibra Queens na Beijing Ladies kubanduliwa kwenye mashindano ya makundi.
Aidha, timu ya Maragua Girls walioshiriki fainali hizo kwa mara ya pili walionyesha kuinuka kwa mchezo wao, kwani mwaka jana hawakufunga bao lolote na kwa wakati mmoja walilazwa kwa mabao 9-0 na Kisumu Queens.
I have really learned very many things. Come next year, I prove to the world that we can do better.
I am here to proudly see this good work of grassroots football development and youth development.
Viongozi wa kundi A Kitale Youth waliolaza Kisumu Lakers kwa mabao 2-0 watachuana na JMJ kwenye nusu fainali baada ya JMJ kulaza Muranda kwa mabao 3-0 mapema hii leo.
Majina haitushtui kwa vile sisi pia ni timu kubwa.
Victor Ogale, KTN Michezo.
Na hatimaye ni kwamba timu ya Pan African Strathmore ina matumaini ya kuboresha matokeo yake kwenye msururu wa tatu wa mashindano ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande. Hii ni baada ya kurejea kwa wachezaji wao walioshiriki katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika jijini Glasgow nchini Scotland.
Timu ya Strathmore Leos ilishiriki misururu miwili ya kwanza ya raga bila wachezaji wao kutegemewa ambao walikuwa wanashiriki michezo ya nchi za Jumuiya ya Madola jijini Glasgow. Kutokuwepo kwa Michael Wanjala, Tony Owuor na Billy Odhiambo kulimkabidhi kocha Mitch Ochola nafasi ya kuorodhesha wachezaji wapya.
The likes of Billy, the likes of Mike were once rookies. And once they get a taste of how it feels out there, then it's out for them now to just to explode to the next level.
Msururu wa taifa wa wachezaji saba kila upande utachukua muda wa mapumziko juma hili kabla ya kurejea tarehe 23 na tarehe 24 mjini Mombasa. Strathmore ilizoa alama 15 kutoka kwa msururu wa kwanza maarufu Kabeberi na kutoa alama 13 kutoka Dala Sevens juma lililopita.
We respect the opponents, we respect everyone who's going to come down, but at the end of the day, we want to prove to ourselves that we are what we are and what we believe in.
Kwa sasa Strathmore imeorodheshwa ya 4 kwenye jedwali kwa alama 28 sawa na Impala. Baada ya kukamilika kwa Driftwood Sevens, macho yataelekezewa michuano ya Prince Sevens mjini Nakuru na Christie Sevens jijini Nairobi. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa muda wako. Mimi ni Ahmed Darwesh, uwe na usiku mtulivu. Kwaheri.